Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil amin wa ala alihi wa sahbihi وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine Allah kwa fadhila zake ametujumuisha katika moja ya nyumba zake, tukiwamo katika Masjidu Zainil Abidin. Bado tunaendelea na darsa zetu za fiqhi katika kitabu cha Bulughul Marami, na kwa kweli tuko katika kitabu al-At'ima, na leo shekhe atatusomesha katika babu dhabaih. Babu adhabaih, masala ya kuchinja. Kama tunavyojua Waislamu, kwa wanyama wanaotembea nchi kavu ambao tumehalalishiwa kula, hawawi halali kula isipokuwa mpaka wachinjwe. Ukimwacha katika wanyama wa nchi kavu tuliohalalishiwa kula panzi. Panzi anaruhusiwa kula bila ya kuchinja, lakini wanyama wengine waliobaki wa nchi kavu tunapotaka kuwala ni kwanza lazima wachinjwe. Kwa hivyo kuchinja ni suala muhimu ambalo linataka lisomeshwe kisheria ili kila mmoja wetu ajue namna ya uchinjaji. Suala hili la kuchinja ni suala lililothibiti katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni suala lililothibiti katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia ni suala ambalo wanawazuoni wa Kiislamu wamekubaliana kwamba suala la kuchinja ni suala ambalo linawajibika litekelezwe. Kwa upande wa Qur'ani, Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza katika kauli aya ndefu, lakini akasema illa ma dhakkaitum, isipokuwa wale wanyama ambao mutadiriki kuwachinja. Hii ni kwa upande wa kauli ya Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, imekuja katika hadithi iliyomo katika Sahihaini min hadithi Rafi' ibn Khadij qal kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fanadda bibairin, tulikuwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama fi safarin, katika safari. Fanadda bairun, akatoroka ngamia mmoja, min ibili lqaumi, katika ngamia wa watu tuliokuwa nao. Walam yakun maana khailun, na hatukuwa pamoja na sisi farasi wa kuweza kumkimbiza ngamia na kumdiriki. Faramahu rajulun bisahamin, bwana mmoja akamrembea mshare. Fahabasahu, akamzuia asiweze kukimbia tena. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna lihadhihi albahaimi awabidu kaawabidi lwahshi.
Hawa wanyama hawa ngamia, ng'ombe, na wao wanazo tabia zile ambazo wanazo wanyama wa porini, wakati mwingine huwa wanakimbia. Kwa hivyo fama faala minha hadha, atakayefanya katika hao wanyama tendo hili la kukimbia, fafualu bihi hakadha, na yeye mfanyieni kama hivi mulivyompiga kwa mshare, akianguka mtamchinja. Na hadithi nyingine imekuja, ameirawi Imamu Tabaraniyu anna nabiya sallallahu alayhi wasallama ba'atha Budaili, alimpeleka bwana Budaili ibn Warqaa yasihu fi fijajin, au yanatangaza katika majia Mina, majia ya Mina kule katika utekelezaji wa ibada ya hija, atangaze ala inna dhakata fil halqi wallabba, kwamba suala la kuchinja lazima mnyama akatwe katika koo na ile labba yake ambayo inapeleka chakula na maji. Ama ijmai ya wanawazuoni, Ibnul Mundhiri anatuambia ajma'u, wamekubaliana wanawazuoni ala anna almar'a idha dhabaha ma yajuzu dhabha, akichinja mnyama ambaye inajuzu kumchinja mnyama huyo, wasamma Allaha, na wakati wa kumchinja akalitaja jina la Mwenyezi Mungu, waqataa alhulquma walwadajaini, akalikata koo na hii mishipa miwili ya pembeni, wa asala dama, alafu akatiririsha damu, anna shata mubahun akluha, kwamba mbuzi huyo atakuwa halali kuliwa. Sasa huko kuchinja lazima kuna sifa za huyo mchinjaji, awe balighi akili au mumayiz, lakini asiwe mwandawazimu, awe amekusudia kuchinja na kadhalika, kama tutakavyoyaona katika hadithi za mlango wetu. Hadithi yetu ya kwanza inatokana na Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, aqalat, amesema anna qauman qalu linnabii sallallahu alayhi wasallam, kuna watu walisema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nini walisema? Inna qauman, kuna watu yaatunana, wanatujilia sisi, billahami, pamoja na nyama, lakini la nadiri, hatujui, adhakaru smallahi alaihi, wakati walipokuwa wakiwachinja hao wanyama huko walikowachinja, walilitaja jina la Mwenyezi Mungu amla, au hawakulitaja jina la Mwenyezi Mungu? Yani hawa masahaba wanamuuliza Bwana Mtume, kuna watu wanaleta nyama bila shaka kuja kuuza, lakini wanapoleta nyama hatujui huko wanakotoka wakati wa kuchinja. Sammullaha alaihi, walitaja majina ya Mwenyezi Mungu wakati wa kumchinja huyo mnyama. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawambia masahaba, sammullaha alaihi antum wakuluhu, basi tajeni jina la Mwenyezi Mungu nyinyi na kuleni hao wanyama. Kwa maana ya wakati wa kula nyinyi pigeni bismillahi arrahmani rrahim. Hii hadithi imekuja riwaya nyingi. Hadithi hii imekuja na riwaya nyingi. Riwayatun yadhharu maanahu jaliyan biiradi baadhiha, kwa kuleta hizo baadhi ya riwaya. Kwa mfano, riwaya moja inasema Faqad jaa fil Bukhari, imekuja katika Sahihu al-Bukhari, wa kanu hadithi ahadin bil kufuri, watu wenyewe wanaotuletea nyama hawakusilimu muda mrefu. Kwa maana hiyo ni Waislamu lakini hawakusilimu muda mrefu. Kwa hivyo hatujui kama suala la bismillahi wanalifahamu au hawalifahamu. Wa fi riwayatin, riwaya nyingine, wadhalika fi awali lislami, na haya yalikuwa mwanzo mwanzo wa Uislamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio akawambia masahaba, maadamu wao hawakupiga bismillahi, nyinyi someni bismillahi wakati wa kula. Tumefahamiana eh? Sasa hadithi tayari imetufahamisha hukumu kwamba tumeletewa nyama huko inakotoka, tunaamini hao watu ni Waislamu, lakini hatuna uhakika, je, walipiga bismillahi wakati wa kumchinja huyo mnyama au hawakupiga bismillahi? Basi sheria inatuambia sisi walaji tupige bismillahi wakati wa kula, itakuwa tayari eh? Yako mambo mengi katika suala zima la kuchinja. Jambo la kwanza, an yaqula bismillahi inda iradati tadhkiya, wakati mtu anapotaka kuchinja. Fa in tarakaha amdan, kwa madhehebu ya Jamhur anasema fa in tarakaha amdan lan tahillu, akiacha mtu kupiga bismillahi kwa makusudi, huyo mnyama anayechinjwa hawi halali inda jumhuri lulamai. Wa in tarakaha, kama ataacha bismillahi jahalan, kwa kujingikiwa, au nisyanan, au kwa kusahau, halat ala rajih, anakuwa halali mnyama huyo kuliwa, twendapo na kauli yenye nguvu, min qauli lulamai, kutokana na kauli za wanawazuoni. B, ahaliyatu almudhaki, huyu mchinjaji anatakiwa kuwa na sifa za huko kuchinja. Sifa ya kwanza, bi an yakuna musliman, mchinjaji lazima awe Muislamu au kitabian au awe Myahudi au Mnaswara, tena aqilan mumayiza. Jambo la tatu, antakuna tadhkia ala tariqi sharia, uchinjaji upite katika njia za kisheria. Wadhalika min raqabati lmudhakka, na uchinjaji wa kisheria lazima mnyama achinjwe katika shingo, lakini vile vile wa an yuqtaa alhulquma, wa an yuqtaa alhulqumu walmariu, na likatwe koo na marii. Marii ni mshipa ambao unachukua chakula na maji. Hivi vyote vinapasa kuzingatiwa wakati wa kuchinja mnyama. Kuna maelezo tunapasa kidogo tuyaelewe, na maelezo yenyewe kaida tunapasa tuyaelewe ni kwamba mnyama anapoletwa kutoka katika nchi ambazo hizo nchi hatuna uhakika hao waliomchinja huko ni Waislamu au sio Waislamu, mnyama huyo kwetu sisi atakuwa si halali kula. Kama sasa tunaweza tukaletewa makuku tayari yameshachinjwa, lakini hayo makuku yakatoka katika nchi ambazo Uislamu wenyewe nadra, na uchinjaji wao hauchinjwi kwa ahlul kitabi, wanajichinjia na kunyonga wanavyotaka wenyewe. Basi nyama kama hizo zitakuwa haramu kula, labda tutakapoandikiwa katika maboksi kwamba kuku huyu au ndege huyu au nyama hii imechinjwa Kiislamu. Na hata hivyo, kwa kutoka shakani, si vema kufakamia manyama ambayo yanatoka katika nchi sehemu kubwa sio za Kiislamu. Wa an Abdillah ibn Mughaffali, hadithi nyingine kutoka kwa bwana Abdullah ibn Mughaffali radhiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama naha, amekataza bwana Mtume anil hadhfi, tusiwinde kwa kutumia kurusha mawe au madongo au likenda lile jiwe likenda likampiga yule mnyama. Kwa mfano kama zile panda kumpiga ndege, yule ndege akifa hawezi kuwa halali kula, Labda umpige afike chini angali hai uweze kumchinja, lakini kwa kumpiga panda tu alafu akafa hawi halali kula. Kwa hivyo Mtume sallama anatuambia katika hadithi hii kwamba anatukataza anna rasulallahi, kwamba mjumbe wa Allah naha, amekataza anil hadhfi, yani kuwinda mnyama kwa kutumia kurenga kitu. Wakala, akasema kwa mfano jiwe au kitu chochote, gongo, anasema innaha la taswidu swaida, kurusha mawe hakuwindi mnyama. Lakini siyo hivyo tu, wala tankau aduwa, wala kulenga mawe hakumfanya adui ajeruhiwe, wala hakumuui kukamzuia asikujilie. Walakinaha, lakini jiwe taksiru sinna, linavunja jino, watafqaul aina, na linatoboa macho. Kwa hivyo mnyama tusije tukawinda kwa kutumia jiwe, ukampiga mnyama kwa jiwe akafa, huyo mnyama atakuwa haramu kuliwa. Imekuja katika maelezo ya Jamhuri ya wana wazuoni wa Kiislamu, wanasema wao la yuhilluna qatla saidi, hawahalalishi kumuua kiwindwa bithiqali, kwa kutumia kitu kizito kama jiwe, tofali, liannahu minal waqidha, kwa sababu kumuua mnyama katika njia hizo ni katika ile waqidha aliyeizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msije mkala mnyama aliyokufa kwa njia gani? Mauqudhwa, ya kupigwa mawe mpaka akafika kufa. Munkhaniqa wale walmauqudhwa walmutaraddia, aliyoteleza akaingia shimoni akafa, awin natiha, aliyetobolewa kwa mapembe na wenzake. Hao wote wakifa katika hali hiyo ni haramu kula. Kwa hivyo hadithi ya Bwana Mtume inatuelekeza Bwana Abdillah ibn Mughaffal anasema Bwana Mtume naha, amekataza anil hadhfi, tusije tukawinda wanyama kwa kutumia kuwalembelea, labda mawe, kokoto, vipande vya matofali. Wakala, Mtume akasema innaha la taswidu swaidan, hivyo bwana haviwindi mnyama, wala tanka aduwa, wala havimjurui adui walakinaha taksiru sinna, uwezo lililonalo jiwe Ni kuvunja jino, watafqaul aina, na uwezo lililonalo kutofoa jicho. Muttafaqun alaihi wallafdhu limuslim, tamko la hadithi linatokana na Imam Muslim. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tattakhidhu shay'an, musikifanye kitu chochote, fihi ruhu, icho kitu kikiwa bado na uhai, gharadan, musikifanye kuwa ndio bao la shabaha. Yani kama hivi kuna mnyama yuko hai, alafu watu wanajifunza kupiga shabaha kwa yule mnyama. Amekataza hilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Gharadan inasomwa bifathataini, ay hadafan, ndiyo lengo, ay la tattakhidhu alhayawana alhayya gharadan tarmuna bihi, mukawa munawarembea. Fahadha min sabri albahaimi almanhiyi anhu, hili ni katika suala la kumuua kidogo kidogo mnyama ambalo ni suala lililokatazwa. Hata ukichinja kuku, hata ukichinja ng'ombe, sheria inavyotaka usifanye yale madoido, ukapeleka kisu pyap, alafu ukanyanyua pyap, alafu ukanyanyua pyap, mnyama huyo atakuwa haramu kula. Bali ukiwa unachinja mnyama, kisu chako kisiondoke katika mwili wa mnyama mpaka yule mnyama unahakikisha ile hulqum na ile mari tayari umeshaikata, abakia anatikisika kwa maumivu tu, lakini sio uwe unamkata kwa madoido mwenyewe ukaona kama unahisi wewe labda haumii, anaumia. Kwa hivyo sheria haitutaki tuwafanye wanyama ndiyo bao la shabaha, au mnyama ukawa unamkata kidogo kidogo katika kule kumchinja kwako, haifai. La tattakhidhu shay'an, musikifanye chochote, fihi ruhu, ambacho ndani yake kina roho, kwa maana kiko hai, gharadhan, musifanye kuwa ndiyo bao la sheria la shabaha. Tayib, msifanye kuwa bao la shabaha. Katika mambo tunayojifundisha katika hadithi hii, jambo la kwanza, fihi nahayu, tunakatazwa na sheria anitikhadhi shay'in min dhi ruhin, kukifanya chochote chenye roho, hadafan yurma ilaihi, kwamba ndiyo lengo cha kurembelewa. Wanahayu, na katazo la Mtume, yaktadhi taharima, linapelekea uharamu hapa. Fahadha taadhibun lilhayawani, kwa ufupi, sababu ya kukatazwa ni kwamba huyo mnyama atakuwa anaadhibiwa. Wakad jaa fi sahihaini, na imekuja katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, min hadithi Anas qal naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amekataza Bwana Mtume antusbara albahaimu, kuwaua kidogo kidogo wanyama. Wasabru, na hii sabru kwa hapa katluha mahabusan, mahabusatan, kumuua hali ya kuwa amefungwa, makuhuratan, kwa kumtenza nguvu, isiwe hivyo. Wakad jaa fi baadhi alahadithi, pia imekuja katika baadhi ya hadithi Mtume anasema laana Allahu man faala hadha, Mungu amlani mtu atakayemfanya mnyama aliyo hai ikawa ndiyo bao la shabaha la kujifunzia watu kupiga shabaha.
Hadithi imekuja, idha qataltum fa ahsinu lqitlata, mnapoua huyo mnayetaka kumuua basi mfanyieni ihsani japokuwa mnamuua. Wa idha dhabahtum, na kama mnaamua kuchinja, fa ahsinu dhabiha, mfanyieni ihsani yule mnayemchinja. Yule anayechinjwa naye afanyiwe ihsani. Wa hadha asaa liqatilihi min wujuhin, lakini huyu aliyemuua mtu kwa kumwekea kama bao la shabaha au mnyama, inakuwa anamuadhibu na kumtesa, hajamfanyia ihsani. Hadithi yetu nyingine, an Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu anna mra'atan dhabahat shatan, yuko mwanamke mmoja jasiri alimchinja mbuzi. Dhabahat shatan, alimchinja mbuzi bihajarin, kwa kutumia makali ya mawe, kutumia ukali wa jiwe. Lile jiwe likichongeka vizuri linakuwa kali. Kwa hivyo kwa upande ule akamchinja mbuzi. Fasuila nabiyu, akaulizwa Bwana Mtume, moja, huyu mnyama mwenyewe kachinjwa na mwanamke. Pili, amechinjwa si kwa kisu bali kwa kutumia makali ya jiwe. Je, ya Rasulallahi, anafaa kuliwa huyu? Faamara biakiliha, Mtume akaamrisha aliwe. Kisichofaa kuchinjia ni kucha, na kisichofaa kuchinjia meno ambayo ni katika sehemu ya mfupa. Tumekatazwa tusichinje kwa kutumia meno. Mtume akatwambia uchinjaji huo haukubaliki. Kwa kutumia kucha haukubaliki, ni haramu, na kwa kutumia mfupa. Lakini kama mjiti utachongwa vizuri ukawa na makali, unaweza ukachinjia jiwe, unaweza ukachinjia chuma, ndio kabisa, ili mradi cha kuchinjia kiwe na makali kiweze kuchinja, kukata. Anna mraatan, mwanamke mmoja, dhabahati shatan, alichinja mbuzi bihajarin, kwa kutumia jiwe. Fasuila, jiwe lenye makali. Fasuila annabiyu, akaulizwa Bwana Mtume sallama an dhalika, ya Rasulallahi, kuna mambo mawili. Kwanza, mbuzi kachinjwa na mwanamke. Pili, mbuzi amechinjwa kwa makali ya jiwe. Mtume akaamrisha mnyama huyo aliwe. Kwa hivyo tunafahamu mwanamke akiweza kumchinja mnyama ni halali mnyama huyo kula. Mwanamke hakubaguliwa na sheria kwamba asichinje mnyama eti tu kwa sababu yeye ni mwanamke. Sheria inamruhusu akiweza kuchinja, muache achinje, na mnyama huyo atakuwa halali. Na tumesema kuchinja vinatakiwa vitu vya msingi katika kuchinjwa ni vitu viwili. Vitu hivyo vinavyotakiwa kukatwa, kwanza likatwe koo, alafu ukatwe mshipa unaoitwa marii. Vitu viwili hivi vikikatwa, tayari huyo mnyama anakuwa ameshachinjwa. Ila Imam Maliki yeye ameongezea ni lazima katika kuchinja vikatwe vitu vinne, akaongezea na wadijaini, mishipa miwili. Mshipa huu unaoibeba shingo kwa upande wa kulia na huu unaoibeba shingo kwa upande wa kushoto, kwa sababu kama hukuikata mishipa hii, hata kama umekata koo na hiyo marii, huyu mnyama kwanza atachelewa pia hata kutoka roho, Kwa sababu gani? Kwa sababu hii mishipa yake ya shingo bado itakuwa ina nguvu na kichwa chake kitakuwa kimeambatana na shingo. Kwa hivyo kama mtu anaweza kukata hivyo vitu vinne, basi itakuwa ni bora. Kwa sisi madhehebu Shafii, kukata na hiyo wadijaini ni katika sunna, lakini ilivyokuwa wajib ni kukata hulqum na hiyo marii. Kwa hivyo mwanamke akiweza kujiamini akaamua kuchinja mnyama huyo ni halali kabisa kula, wala hakuna matatizo yoyote. Ndicho tunachojifunza, jawazu tadhkiyati lmar'ati, kujuzu kuchinja kwa mwanamke, wa hillu akli ma dhakatuhu, na uhalali wa kila kukila alichokichinja. Wa huwa qaulu jamahir alulama, na hiyo ndiyo kauli ya jamhuri ya wanawazuoni. Walaisa fihi illa khilafun shadhun mukhalifun linnususi, hakuna khilafu inayokataa mwanamke asichinje isipokuwa khilafu zenyewe chache zilizotoka katika kaida zinazopingana na nasi ya hadithi ambayo iko sarih. Tayib, jambo la pili, jawazu tadhkiyati bilhajari lhadi, inajuzu kuchinja kwa jiwe lililotiwa makali, idha qataa alhulquma walmaria, litakapokuwa linaweza kukata koo na kukata huo mshipa wa marii. Wasayaati qariban, na si muda mrefu itakuja hadithi inayosema ma anhara dama fakuluhu, silaha yoyote iliyoweza wakati wa kuchinja kumwaga damu, basi huyo mnyama kuleni, isipokuwa haturuhusiwi kumuua mnyama kwa kumpiga magongo au kumpiga mawe mpaka akafika kufa, huyo atakuwa ni maukudha, na maukudha ni haramu kula. Tayib. Wa an Rafi' ibn Khadij radiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi ndiyo hiyo, ma anhara dama, silaha yoyote iliyoweza kumwaga damu, wa dhukira smullahi alaihi, na wakati wa kuchinjwa huyo mnyama likatajwa jina la Mwenyezi Mungu, fakuluhu, mnyama huyo kuleni. Kwa Waislamu kuchinja mnyama siyo sharti kupiga bismillahi, kwa sababu Muislamu mwenyewe tayari anaiwakilisha bismillahi. Ama sisi kusema bismillahi ni sunna, Ni sunna, na tukizungumza sunna kisiwe kitu cha kudharauliwa, kiwe ni kitu cha kuheshimiwa na kutukuzwa, kwa sababu sunna maana yake ni mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mtu akifikia kudharau sunna atafika kudharau wajib. Kwa hivyo sunna tuipe hadhi na heshima, kwa sababu ndiyo mwendo sahihi ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutaka twende nao. Tunachokisema, kama mtu hatosoma bismillahi wakati wa kuchinja, bado huyo mnyama atakuwa halali ikiwa amechinjwa na Muislamu au amechinjwa na ahlul kitab. Tumefahamiana? Kwa hivyo ma anhara dama, silaha yoyote iliyotumika katika kuchinja ikaweza kumwaga damu, wadhukira smullahi alaihi, alafu wakati wa kuchinjwa huyo mnyama Likatajwa jina la Mwenyezi Mungu. Mtume anasema fakuluu, kuleni. Walaisa sinna wadhufura, lakini isiwe kitu chenyewe ni jino na isiwe kitu chenyewe ni kucha. Amma sinu, ama jino, faadhmun, ni mfupa, na mfupa hauruhusiwi kutumika kuwa chombo cha kuchinjia. Wa amma dhufuru, ama kucha, famuda alhabashati, ni visu vya Wahabeshi ambao walikuwa hawako katika Uislamu, walikuwa wanachinja kwa kutumia kucha zao. Uislamu umekuja kulikataza hilo. Tumefahamiana eh? Neno fakuluhu jawabu sharti au mutadhamminu maanahu. Tayib, ndiyo jawabu ya sharti aliyosema ma anhara dama, hiyo ma ndiyo ismu sharti yenyewe. Wadhukira smullahi alaihi fakulu, kuleni. Kwa hivyo tunaona uhalali wa mnyama ambaye amechinjwa kwa silaha yoyote isiyokuwa jino na kucha. Tayib, tukiendelea katika kitabu Dhabai, hadithi inayofuata ni ya Bwana Jabir ibni Abdillahi radhiyallahu anhuma qal, anasema naha Rasulullahi, amekataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu, an yuqtala shay'un, kisiuliwe kinyama chochote, mina dawabi, katika wanyama, sabra. Amekataza tusiwaue wanyama kidogo kidogo. Neno sabra bifatihi swadi wa sukuni lbai. Qala fi nihaya naha an qatli dawabi sabra huwa an yumsika shay'an min dhawati al-arwahi, ni kukikamata kitu katika vidudu vyenye roho hayyan, thumma yurmi bishaiin, kisha akawa anamrembea rembea vitu hata yamuta, mpaka afe. Kwa maana hatutakiwi kuwanyanyasa na kuwaadhibu wanyama. Wa kuchinja achinjwe mara moja. Mtume anasema mmoja wetu anapotaka kuchinja kisu chake kwanza akitie makali, alafu ampe raha yule kichinjwa wake. Manake kutoka roho si jambo jepesi, ni kwa sababu haki tu. Mwenyezi Mungu ameshatupa haki hiyo na ametuhalalishia kula, na hatuwezi kula bila ya kuwachinja, lakini wanaona maumivu wanyama kama vile ambavyo wanavyoona waumivu wanadamu. Kwa hivyo pamoja na uhalali huo wa kuwachinja, basi isiwe tena kuwaadhibu na kuwanakamisha, tuwakate mara moja, habari iwe imekwisha. Wa an Shaddadi, Bwana Shaddadi ibni Ausi radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kataba al-ihsana, amehukumu na kuwajibisha kufanyiwa wema, ala kulli shay'in, Mungu amewajibisha kila kitu kifanyiwe wema. Fa idha qataltum, kama kuna kitu munataka kukiua, fa ahsinu lqitlata, nacho katika kukiua kwake kifanyieni ihsani. Isije ikawa paka alikuwa anakukera, sasa umemkamata unaanza kumkata vidole hivi viguu vya mbele, kwanza ukakwi kwi, Alafu unamuacha, baada ya nusu saa unakuja kumkata sikio kwichu, Baada ya saa moja unakuja kumkata miguu ya nyuma chui. Kama umeona anastahiki kuuawa, na paka huwa anastahiki kuuawa anapokuwa mdokozi, anapokuwa hana nidhamu, anaweza akauawa, na wala hatutoi fidia na sadaka tunavyoambizana, sijui ana roho 7 8, angekuwa yuko hai muda mrefu basi. Umefahamu eh? Ehe. Lakini unapoamua kumpitishia hukumu hiyo, mpitishie hiyo hukumu mara moja, asinyanyasike. Tumefahamiana anavyotuelekeza, fa ahsinu lqitlata wa idha dhabahatum, na mnapochinja, fa ahsinu dhibhata, fanyeni uzuri wa huo uchinjaji. Waliyuhidda ahadukum, atie makali mmoja wenu, shafratahu, kisu chake, akitie makali kisu chake. Kwa madhumuni gani? Waliyurih dhabihatahu, ili ampe raha yule anayemchinja. Maana yake atamkata mara moja. Tumefahamu eh? Katika hadithi hii kuna mambo mengi, ila wakati wetu unakuwa hautoshi wa kuichambua kila hadithi moja kwa yaliyomo ndani yake, lakini kwa mukhtasari, bayanu rahmatillahi taala, ndani ya hadithi kuna ubainifu wa rehma za Mwenyezi Mungu mtukufu, ashamila, rehma za Mwenyezi Mungu zilizokusanya bikhalqihi kullihim, kwa viumbe wake wote. Hata mnyama anayetaka kuchinjwa Mungu bado anataka arehemewe. Hata mnyama ambaye anataka kuuawa basi pia aonewe huruma, sio asiuawe, lakini auliwe mara moja, asinyanyaswe. Sawa eh? Kwa hivyo Mungu ana hurma min insani, toka kwa wanadamu, wa hayawani, mpaka kwa wanyama, wa kulli dhi ruhin, na kila kiumbe chenye roho. Fahuwa jalla waala, yeye Allah almuhsinu ila khalqihi, ni mwenye kufanya ihsani kwa viumbe wake. Almutafadhilu alaihim, anatafadhali juu lao. Wa amma alkhalqu, wa amara alkhalqa, akawaamrisha viumbe an yuhsina ba'dhuhum ila ba'dhin, viumbe wafanyiane wema wao kwa wao, sio waishi kama wadudu. Mungu ametutaka tufanyiane wema. Na ihsani nauani, minhu alwajibu, kuna ihsani ya wajib, wa huwa aladlu walinsafu wa adau alhuquqi alwajiba walqiyami bilwajiba nahwa Allahi taala fi ibadatihi wa taatihi. Ihsani nayo hiyo. Lakini alihsanu almustahabu wa huwa badhlu almanafi'i wa taqdimu almusaadati ila alkhalqi bihasabi alqudrati walistitaa. Hiyo yote ni katika ihsan. Kwa ufupi, hadithi inatuelekeza kwamba sheria ya dini yetu, kila kiumbe anatakiwa afanyiwe wema na ihsan. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul janini zakatu ummihi, chinjo la mimba, chinjo la mtoto wa tumboni. Tunachinja ng'ombe mjamzito, tunachinja mbuzi mjamzito. Sababu ya kumchinja, wakati mwingine kapata ajali, kapachuka mguu, tunasema huyu kwa kumwacha mpaka ajifungue atakufa, bora tumchinje.
Lakini wakati tunamchinja huyu mbuzi au ng'ombe au kondoo au ngamia, ndani yake ana mimba, sawa. Baada ya kwisha kumchinja yule mimba ya ndani akatoka kashakufa. Je, yule tumtupe au kama tunaweza kula tunaruhusiwa kula? Na kama tunakula yule mnyama mboni hakuchinjwa? Ndiyo hadithi inakuja, dhakatul janini, chinjo wa mtoto wa tumboni ambaye kachinjwa mama yake. Mtoto wa tumboni chinjo lake dhakatu ummihi, ni chinjo lile la mama yake. Kuchinjwa kwa mama yake ndiyo itakuwa kashachinjwa yeye. Labda atakapokutwa huyo janinu yuko hai, atachinjwa kwa chinjo lake peke yake. Tumefahamiana? Tunamchinja mnyama ana ujauzito, baada ya kumchinja kumpasua mtoto kashakufa, lakini mtoto alikuwa tayari karibu azaliwe. Kama kuna mtu anaweza kula huyo mtoto ni halali kula, chinjo lake ni chinjo la yule mama yake. Labda baada ya kuisha kumchinja mama mtu na kumpasua, baada ya kumchuna, tukamkuta yule mtoto angali na uhai. Kwa hivyo na yule mtoto tutamchinja kwa chinjo lake peke yake. Ndiyo maelezo ya hadithi, dhakatul janini, chinjo la mtoto wa tumboni, dhakatu ummihi, ni lile chinjo la mama yake. Na huo ndio msimamo wa madhehebu karibu zote, madhhabul jamhuri, Madhhabu jamhuri lulamai laimati thalatha, minhum, katika wanawazuoni hao Maliku wa Shafi'i wa Ahmad, msimamo wao ni huo. Wadhahaba Abu Hanifa, Abu Hanifa anasema ila annahu la yahillu bidhakati ummihi, anasema hawi halali yule tutakaye mkuta tumboni amekufa kwa kuchukulia chinjo la mama yake. Huo ni msimamo wa madhehebu ya Imam Abu Hanifa. Lakini Ibni Mundhiri anatuambia lam yarid an ahadin mina sahaba, haikuja kutoka kwa sahaba yoyote, wala minal ulamai, wala kwa wana wazuoni, annal janina, kwamba mtoto wa tumboni, la yahillu, awe si halali kula, illa bistiinafi dhakati fihi, isipokuwa kwa kuanzisha chinjo lake, akichinjwa mwenyewe ndiyo awe halali. Anasema haikuja ikhtilafu hiyo kwa masahaba wala kwa wanawazuoni, illa ma yurwa an Abi Hanifa, isipokuwa hii kauli inayopokelewa kwa Abu Hanifa. Kwa ufupi, kauli ya jamhur toka masahaba na matabi'i, wao wanakubaliana kwamba mimba ya tumboni akichinjwa mama ya mtu, mtoto akikutwa amekufa, kama akuoza yuko sawa tu, kama mtu anaweza, manake jamaa yenyewe kwa tena ushafahamu, ni halali kula, hakuna tatizo lolote. Wa an Ibni Abbasi radhiyallahu anhuma anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, almuslimu, muislamu, yakfihi ismuhu, linamtosha jina lake kuwa ndio bismillahi yake. Muislamu linamtosha jina lake wakati wa kuchinja na mnyama kuwa halali kula, kwa sababu tu aliyemchinja ni nani? Muislamu, hata kama hakusema bismillahir rahmanir rahim. Fa in nasiya an yusammia, ikiwa atasahau Kusoma bismillahi hina yadhbahu, wakati anamchinja huyo mnyama, faliyusammi, basi na asome bismillahi, thumma liyaakul, kisha ale. Kwa maana anasoma bismillahi wakati wa kula, sawa, wakati wa kula. Akhrajahu Daraqutni wa fihi, na ndani ya riwaya ya Daraqutni rawin, yuko mpokezi wa hadithi, hifdhuhu dha'fu, fi hifdhihi dha'fun, katika hifadhi yake kuna udhaifu. Wa fi isnadihi, na katika sanadi ya hadithi hii Muhammad ibn Yazid ibn Sinani, wa huwa saduqun, huyu bwana ni mkweli sana tu, lakini dhaifu lhifdhi, uwezo wa kuhifadhi ni mdogo sana, lakini ni mkweli, hakuna shaka katika hilo. Wa akhrajahu Ibn Arrazzaqi biisnadin sahihi, hadithi hii ameitoa Abdurrazzaqi kwa sanadi sahihi, ila Ibni Abbasi, akaifikisha kwa Ibni Abbasi mauqufan alaihi, ikiwa hadithi daraja yake mauqufu, wala shahidun, lakini pia inayo ushahidi inda Abi Daud, katika pokezi la Imamu Abi Daud fi marasilihi, katika marasili yake, bilafudhin dhabihatul muslimi, chinjo lililochinjwa na Muislamu halalun, chinjo la Muislamu ni halali. Dhakara smallahi alaiha, wakati wa kuchinja ikiwa alilitaja jina la Mwenyezi Mungu, am lam yadhkur, au hakutaja jina la Mwenyezi Mungu. Maadamu mnyama kachinjwa na Muislamu, hata kama hakulitaja jina la Mungu, huyo mnyama ni halali. Hadithi hii rijaluhu, wapokezi wake muwathaquna, ni watu madhubuti wa kweli. Kwa hivyo ni halali kula mnyama aliyechinjwa mchinjaji wake akasahau bismillahir rahmanir rahim. Kuna maelezo mwisho wa hadithi hii, anasema khilafu ulamai, ikhtilafu za wanawazuoni. Ikhtalafa alulamau fi hukmi tasmiya, wamekhtalifiana wanawazuoni kuhusu hukumu ya kusoma bismillahi ala dhabiha, kwa mnyama anayechinjwa. Ala thalathati aqwalin, ziko kauli tatu kwa wanawazuoni. Alawalu, kauli ya kwanza, annaha wajibatu mutlaqa, bismillahi ni wajib, fala taskutu, haiuanguki uwajibu wake, la amdan wala sahwa, si kwa makusudi wala kwa kusahau. Wa hadha madhhabu dhahiriya, na huu ndiyo msimamo wa madhhabu ya Daudi Dhahir. Wa hadha madhhabu jumhuri alulamai wa minhum ala'immatu thalatha, wanawazuoni watatu. Kauli ya tatu, annaha sunnatu muakkada. Wanawazuoni watatu hapo anakusudiwa Imam Maliki, anakusudiwa Imamu Hambali, anakusudiwa Imamu Abu Hanifa. Kauli ya kwanza ya Daudi Dhahir, wao si kwa kusahau wala kwa kuiacha kwa muksudi, bali bismillahi ni wajib na ni lazima isomwe. Wanasema hivyo Daudi Dhahir. Lakini madhehebu matatu ambayo ni jamhuri, Imam Maliki na Imamu Abu Hanifa na Imamu Hambali, wao wanasema annaha wajibatun idha kana dhakira, kusoma bismillahi ni wajib itakapokuwa mchinjaji kakumbuka.
Wataskutu maa nisyan, lakini wajibu huo unaanguka ikiwa mtu atasahau. Wa hadha madhhabu jumhuri lulamai wa minhum ala'immatu thalatha. Kauli ya tatu katika ikhtilafu zao, annaha sunnatu muakkada, kusoma bismillahi ni sunna iliyotiliwa mkazo. Wa huwa madhhabu Shafi'i wa ashabuhu wa ashabihi, madhhabu Shafi'i wa madhhabu ashabihi. Wa huwa marwiyun, na kauli hii ya Imamu Shafi'i imepokelewa an Ibni Abbasi wa Abi Huraira, imepokelewa pia kwa Abu Ibn Abbasi na Abu Huraira. Hivyo basi, faman dhahaba ila wujubiha mutlaqan istadalla bil aya wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu lafiskun. Wale wanaosema bismillahi ni lazima kwa kauli hiyo ya Mungu, musile mnyama yoyote ambaye halikutajwa jina la Mungu, na kwamba hicho kichinjwa kitakuwa ni kifiski, kimechinjwa kwa fiski. Ama wale waliosema kama mtu atasahau bismillahi si tatizo, wanaishika kauli ya Mwenyezi Mungu, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Ama yule aliyekwenda na msimamo ila annaha sunnatun, sawa, amila bil hadithaini, yeye amezifanyia kazi hadithi mbili, walam yara naskha, wala hakuona kwamba hizo hadithi zimefutwa. Lianna alhadithaini, kwa sababu hadithi mbili zinazoelezea usunna huo wa kusoma bismillahi bil Madina, hizi hadithi zilitamkwa na Mtume akiwa Madina. Wal aya, na hii aya wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, aya hii makia, iliteremka Maka. Kwa hivyo fala taswihu da'wa naskhi, haiswihi madai ya kusema kwamba hizi hadithi zimefutwa. Walqaulu thani huwa rajih, kwa kuwa huyu mwana wazuoni wa kitabu chenyewe ni mtu wa madhehebu ya Hanbal, amesema ile kauli ya pili kwamba bismillahi ni wajib kwa atakayekumbuka, na kama atasahau basi atachukuliwa kuwa amesahau. Hii anasema ndio kauli arrajih, lakini indana ashabu Shawafii, sisi tunasema bismillahi ni sunna, na hii inatubeba sana, kwa maana hao wachinjaji wenyewe humo markiti mwetu wamebaki na hilo jina tu, lakini mtu anachinja na tusi la kumtukana mwenzake linapita hapo hapo. Na wakati mwingine ukiwaona hao kuku wanavyochinjwa huko sokoni, unaweza ukasema subhanallah, kama wananyanyaswa. Huyu anakatwa kichwa, anapapatika hapo, anakatwa hapo. Ile haitakiwi, haitakiwi. Inavyotakiwa katika kuchinja, yule anayechinjwa asionekane na wenziwe, kwa sababu wale wenziwe unawatia majonzi. Lazima ujihifadhi, umchinje huko. Lakini kama mbuzi hawa siku hizi za dhahia, ukienda pale wanapochinjiwa, subhanallah, huyu anakatwa kichwa hapo, huyu kashafungwa anakatwa hapo, huyu haitakiwi vile. Hakuna anayefurahia kukatwa kichwa, sio? Tunakwenda kidogo katika mlango wa adhahi, masala ya kuchinja udhihiya. Udhihiya ni sunna, imezungumzwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, fasalli lirabbika wanhar, kwa maana ya kuchinja katika zile siku za ayamu tashriki.
Na Mtume mwenyewe kana yudahi bikabshaini amlahaini aqranaini, alikuwa anachinja kondoo wawili walionona tena waliokomaa wenye pembe. Ni suna muhimu sana. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wasallam kana yudahi bikabshaini, alikuwa anachinja kabshaini, kondoo wawili, amlahaini. Amlahaini huwa alladhi bayadhuhu aktharu min sawadihi wa fihi aqwalun ukhra. Hii amlahaini, wengine anasema alionona, wengine wanasema mwenye rangi ile anasema sawaduhu bayadhuhu, weupe wake, aktharu ni mwingi zaidi, min sawadihi, lakini ziko kauli nyingi zaidi kuhusiana na neno amlahaini. Aqranaini, wenye pembe, alikuwa anawachinja hao. Wayusammi, na wakati wa kuchinja alikuwa anasoma bismillahi, wayukabbiru, alafu analeta takbira, wayadhau rijlahu, anaweka mguu wake ala sifahihima, katika zile mbawa za wale wanyama, anamkanyaga ili kumzuia akimchinja, tufahamu mara moja iwe. Wa fi lafdhin dhabahahuma biyadihi, Mtume alikuwa anachinja wanyama hawa yeye mwenyewe, pamoja na kwamba hakuna bosi, hakuna mtukufu, hakuna mwenye sharafu isipokuwa Bwana Mtume. Kila mmoja alikuwa anatamani atumwe na Bwana Mtume, lakini na yeye alikuwa anafanya baadhi ya mambo yake mwenyewe. Sawa? Sio tena ukipata nafasi katika kusimamia masala ya barabara, rafiki yangu mwalimu hapa, ikawa tena wewe ndio uwe mnyampara tena kama ukoloni wa zamani, umekaa na viboko, wenzio ndo wanahangaika, na wewe uingie pale kazini, ushafahamu eh? Na wewe ushiriki sio tena wewe ndo ushakuwa bosi kama ubosi wetu sie Waswahili tena. Mtu akishakuambiwa wewe ndo bosi tena, subhanallah, anajiona yeye kashakuwa Mungu mtu. Isiwe hivyo. Mtume anatufundisha, alikuwa anafanya khidma ndani ya nyumba yake kwa wakeze, anachukua hichi anapeleka, anachukua hichi anapeleka, viatu vyake vikikatika anashona mwenyewe, nguo yake ikichanika anashona mwenyewe. Ushafahamu eh? Aya, neno muttafaqun alaihi. Wa fi lafdhin saminaini, walikuwa wanene, ndio ile tafsiri tukasema amlahaini Wali Abi Awana fi sahihihi thaminaini, alikuwa anawachinja wale walionona kama alivyofanya Habil wakati pale alipokuwa anatoa sadaka baada ya kuamrishwa na baba yao akatoa kondoo alionona. Saminaini, thaminaini, mwenye thamani zaidi. Bilmuthallathati badala sini, badala ya kusema saminaini imekuja thaminaini. Wa fi lafdhin limuslimi wa yaqul, Mtume wakati wa kuchinja akawa anasema bismillahi wallahu akbar, Kwa jina la Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mkubwa. Walahu, analo pokezi jingine Imam Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu anha, amara bikabshaini, Mtume aliamrisha aletewe kondoo wawili akrana, ambao tayari wana pembe, yatau fi sawadi, anayeingia ingia katika rangi nyeusi, lakini wayabruku fi sawadi, yani yatau fi sawadi, ile kwato zake za kukanyagia zile nyeusi nyeusi, wayabruku fi sawadi, akipinda magoti vile vile humu mweusi huyo mnyama miguu yake kule chini iko na rangi nyeusi, Akipinda magoti humu pia muko na rangi nyeusi. Wayandhuru fi sawadi, na huku usoni kwenye macho sura yake huku uso wake rangi yake nyeusi, ndio wayandhuru fi sawadi. Fautiya bihi, akaletewa Mtume, liyudhahia bihi, ili apate kumchinja. Faqala laha Aisha, faqala laha ya Aisha, akasema Bwana Mtume kumwambia Aisha, ya Aisha. Faqala, Mtume akasema, laha, kumwambia Aisha, ya Aisha, halummi lmudia, niletee kisu. Halummi lmudia, niletee kisu. Sawa. Thumma qala, kisha Mtume akasema, ishhadhiha, kinoe, bihajarin, kwa jiwe. Fafaalat, mama akanoa kisu. Thumma akhadhaha, kisha Mtume akakichukua kisu ndio akhadhaha, akakichukua kisu, wa akhadhahu, akamchukua na yule mnyama, faadjaahu, akamlaza. Thumma dhabahahu, kisha akamchinja. Thumma qala, kisha akasema wakati wa kumchinja, bismillahi, kwa jina la Allah, Allahumma taqabbal min Muhammadin, ewe Mola wa kubali sadaka hii ya dhahia ya kwa Muhammad wa ali Muhammad wa min ummati Muhammadin. Allahu akbar! Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sie tusiokuwa na uwezo wa kuchinja udhiya tayari kashatuchinjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipata uwezo uchinje, lakini kama huna uwezo tayari Mtume kashakuchinjia. Kondoo huyu alisema Allahumma taqabbal min Muhammad, naomba umkubalie Muhammadi udhiya yake hii, wa ali Muhammad, na huyu huyu uikubalie familia ya Muhammad vile vile, wa min ummati Muhammadin, na uukubalie ummati Muhammad kuwa wamechinja kupitia kondoo huyu. Thumma dhaha bihi, kisha Mtume akamchinja yule mnyama. Hapa pana maneno mengi sana muhimu sana ya kiuongozi ambayo anatufahamisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyokuwa anawajali anaowaongoza. Shafahamu, alikuwa na uwezo wa kuchinja mbuzi imekwisha, lakini mbuzi huyo huyo Mungu anaombwa amkubalie yeye mwenyewe, alafu awakubalie watu wa nyumbani mwake, alafu awakubalie ummati Muhammad. Anachinja Bwana Mtume kwa niaba yetu. Allahu akbar. Tumefahamiana jamani? Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man kana lahu sa'atun, mwenye nafasi, walam yudahi, lakini ikawa hakufanya udhiya, fala yaqrabanna musallana, asije kuswali. Tunapokwenda kuswali sisi asije, kwa sababu sunna ya kuchinja ni kubwa sana. Mtu akawa na uwezo alafu asitekeleze sunna hii, huyo mtu asije kuswali katika eneo tunalokwenda kuswali Idi. Ushafahamu? Wewe ukiyasikia maneno kama haya ya Bwana Mtume akizungumza kwamba mtu mwenye uwezo alafu asichinje, asije kuswali pamoja na sisi, sijui unayaona haya maneno yana uzito wa kiasi gani kwa mtu aliye na uwezo. Umefahamu? Haya, hadithi shekhe anavyoitafsiri anasema yadullu ala wujubi al-udhiya maa al-qudrati wasaa, inafahamisha kwamba kuchinja ni wajibu ikiwa mtu uwezo anao. Wa an Jundub ibn Sufyana radhiyallahu anhu qala shahidtu al-adha ma'a rasulillahi falamma qada salatahu, nilishuhudia mimi au nilihudhuria swala ya udhiya, swala ya mfunguo tatu.
Falamma qadha salatahu, alipomaliza kuswali, binnasi, nadhara ila ghanami, Mtume alimuona mbuzi, qad dhubihati, amechinjwa. Faqala, akauliza, man dhabaha qabla salati? Faqala, akasema, man dhabaha qabla salati, aliyechinja kabla ya swala, faliyadhbah shata makanaha, akachinje mwingine. Wakati wa kuchinja unaingia baada ya kuswali. Shafahamu? Wakati wa kuchinja unaingia baada ya kuswali. Na hapa nataka niwape nafasi kidogo ya ufahamu, ili jambo ambalo siku hizi limekuwa linatokea kwetu. Tuna ikhtilafu, umefahamu? Tuna ikhtilafu, wengine leo mwezi 10, wengine leo mwezi 9. Ushafahamu? Sasa hawa wa mwezi 10 ni kwa sababu mwezi umeonekana Tunisia au umeonekana Syria, hakuna tatizo, ikhtilafu hiyo ishathibiti, ipo, hatuna shaka nalo. Lakini wanachinja ile mwezi 10, sisi hapa ni mwezi 9. Kimsingi hasa mwezi unategemea na unazingatiwa pale watu walipo. Huo ndio usharia na msingi wa ukweli kabisa. Lakini anayeamua kufunga kwa mwezi kuonekana popote hagombwi, kwa sababu imani yake kashaielekeza huko, na ziko kauli zinasema hivyo. Sasa tunachokuja katika wanyama, mnyama anachinjwa baada ya swala ya Idi, sawa? Kwa hivyo watu huwa wanachinja ile mwezi 10. Mwezi 10 inawezekana Idi iko kesho kweli, kama sisi tulivyoamini tukangoja kesho, ushafahamu? Kwa hivyo wao watakuwa wamechinja kabla ya Idi kuswali, tumefahamiana? Japokuwa mwezi umeonekana huko na wenyewe wameswali hapo, hilo mie sina ugomvi nalo, isipokuwa hii sunna hii ya kuchinja ili watoke shakani, kwa kuwa kuchinja iko mwezi 10, 11, 12 na 13. Ushafahamu? Mwezi 13 mwisho kabla ya alasiri. Sasa ni bora wachinje ile mwezi 11 kwao wao, ili kama itakuwa wameikosa ile mwezi, ile siku ya jana ile haikuwa sahihi, wataipata hii mwezi 11. Sijui hapo mmenielewa nilipokusudia? Bora wasitangulie kuchinja ile mwezi 10, wangoje wachinje mwezi 11. Wale wanaochinja kwa kuswali washaswali wakiona sehemu nyingine wafanye hivyo, inakuwa rahisi kidogo kutoka katika shaka kuliko wanaweza wakachinja ile mwezi 10, lakini mwezi 10 ya kule kumbe hapa kisheria bado ilikuwa haijafika mwezi 10. Tumefahamiana? Kwa hivyo Mtume anasema man dhabaha qabla salati falyadhbah shata makana, aliyechinja kabla ya kuswali, maana amechinja kabla ya muda arudi achinje mnyama mwingine, yule atakuwa sadaka tu, sio udhuhia. Waman lam yakun dhabaha, na mtu aliyekuwa hajachinja, falyadhbah ala smillahi, sasa ndo achinje pamoja na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wakati umekwenda mno, itabidi tusimame hapo kwa taufiki za Allah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da'i. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.